Leo tutaendelea na operations za units of length na tutaangalia subtraction. Sasa mara ya mwisho tuliangalia addition, na subtraction na addition vinafanana, isipokuwa tu yani huku tunatoa kule tunajumlisha. Njia za kutoa na kujumlisha ni zile zile. Kwa hiyo nimeenda pamoja kwa moja kwenye mfano huu. Tumepewa mfano tutoe mita 6 from, yani tutoe mita 6, tutoe mita 3, desimita 9 na sentimita 7. Sawa. Kwa hiyo tutaenda straight kwenye mfano wetu. Ngoja nikuze hii tufanye. Tulisema ukipewa swali kama ile ambalo liko kwenye units tofauti, una mita, una desimita, una sentimita, basi ni vyema jibu lako nalo ukaandika katika unit hizo hizo ulizopewa, kama hujawa specified kuandika jibu lako katika units fulani. Kwa hiyo tutalifanya kwa units hizi hizi. Sasa tukianza hapa, tunatakiwa tutoe 0 kutoa 7. 0 kutoa 7 haiwezekani, sawa? Inabidi tu tukope kuanzia huku kwenye hii sifuri ya kwenye tens. Sasa sheria ya kukopa, kama mnakumbuka kwenye kujumlisha, ilikuwa tukiwa na sentimita zimezidi 10 tunaziconvert zinakuwa desimita, sawa? Na huku ndo hivyo hivyo. Nikikopa moja kutoka huku nikileta hivi, hii moja itakuwa ni desimita, lakini naikopa naileta kwenye sentimita, kwa hiyo itabidi nifanye conversion. Lakini sasa kwa hapo upande huu tuna sifuri pia, hatuna kitu kwenye desimita. Kwa hiyo tunahamia tunakuja kukopa kwenye mita. Sasa tukikopa moja kutoka kwenye mita, ngoja nitumie rangi tofauti. Tukikopa moja kutoka kwenye mita, hapa tutabakiwa na 5, sawa? Itabaki 5. Ile moja tutaileta huku. Lakini ukiileta sasa, kama mnakumbuka conversion yetu, kofia uza dukani mwa Daudi, si ndio? Senti 100. Kwa hiyo tunajua mita moja ni desimita 10 na ni sentimita 100. Sawa? Kwa kama mita moja ni desimita 10, inamaanisha nikitoa moja nikileta kwenye desimita nitakuwa hapa na 10. Sawa? Kwa hiyo nitakuwa na 10, nakopa saa moja tena nyingine naipeleka huku kwenye sentimita. Kwa hapa nitabakiwa na desimita ngapi? 9. Sawa. Nikileta huku moja, desimita moja tunajua nao sawa sawa na ngapi? Na sentimita 10. Kwa hiyo nitakuwa huku na sentimita 10. Nimeleta moja lakini inanipa 10. Nimeiconvert, lazima ufanye conversion kwa sababu naama kutoka unit moja nahamia unit nyingine. Kwa sasa hesabu yangu itaanza sasa hivi ninazo 10, naweza nikatoa 7. 10 nikitoa 7 ni 3. Sawa, tushamaliza upande huu. Tukija upande huu wa katikati nina 9, nimebakiwa na desimita 9. Kwa hiyo nikichukua 9 minus 9 ni 0, sibaki na kitu. 9 toa 9 ni 0. Tabaki na 0 hapo. Na upande huu wa mita na mita 5 sasa, nikitoa 3 ni 2. Kwa hili ndio litakuwa jibu langu. Sawa. Hivyo ndio subtraction inavyofanywa kwa njia moja. Tuangalie mfano mwingine, afu tutakuwa tumemaliza kwa leo. Tunaangalia mfano wa word problem sasa. Mfano mwingine wa pili huu hapo. Tunaambiwa the length of a basketball ground is 800 centimeters while that of a volleyball pitch is 7.5 meters. Alafu tutafute their difference in length. Kwa tumepewa urefu wa kiwanja cha basket na urefu wa kiwanja cha volleyball, alafu tutafute tofauti ya urefu wao. Hapa basketball inatakiwa iunganishwe. Haya sasa, solution ya hili swali sio gumu. Cha kuzingatia hapa ni kwamba tumepewa urefu huu wa kiwanja cha basket kikiwa katika centimeters, wakati urefu wa kiwanja cha volleyball ni kiko katika meters, mita 7.5. Hasa kutafuta tofauti yake ni ngumu kutafuta tofauti kati ya vitu ambavyo viko tofauti, yani vitu vyenyewe viko tofauti haviwiani. Nikwambia utafute tofauti kati ya machungwa mawili na machungwa matatu ni rahisi. Utachukua 3 toa 2 utajua tofauti hapa ni chungwa moja.
Lakini nikupa kikundi hichi cha maembe na kikundi hichi cha mahindi, na nakwambia tafuta tofauti kati ya mahindi manne, mfuko wa mahindi manne na nani, yani tofauti ya idadi kati ya mfuko wa mahindi manne na mfuko wa mahindi mangapi wa machungwa, itakuwa ni kazi kwa sababu havifanani. Ingawa unaweza ukatafuta tofauti ukasema mahindi yako manne, machungwa yako matatu. Kwa machungwa yamemzidi mahindi kwa moja labda, yani au mahindi yamemzidi machungwa kwa punje moja, lakini bado itakuwa haina uwiano mzuri. Lakini hapa kulifanya ili itabidi tu convert hizi unit zote zifanane. Kwa hiyo unaangalia urahisi wako uko wapi. Unaweza ukaamua uconvert hii kuipeleka kwenye centimeters au hii kuwa kwenye meters. Mimi nitaiconvert hii 800 kuwa kwenye meters. Kwa hiyo najua kutoka kwenye ile nani yetu conversion table yetu ya kofia huuzwa dukani mwa Daudi senti 100. Mwa Daudi senti. Kwa hiyo there is meter huyu and then there is centimeter. Kwa najua 1 meter ni sawa na 100 centimeter. Sawa. Conversion yangu itakuwa hivyo. Kwa nitaziconvert sasa 800 centimeter. Najua kama 1 meter sawa na 100 centimeter, 800 centimeter zitakuwa ni mita ngapi? Sawa. Nitafanya hapa cross multiplication, nitamzidisha huyu na huyu. Kwa ukizidisha hapo nitakuja kupata hii question mark, ukizidisha kwa 100 sawa sawa na mita moja nikizidisha kwa sentimita 800, si ndio? Kwa hiyo hapo nitagawa hizi 100 zilikuwa ni sentimita, nitagawa kwa sentimita 100, nitagawa na upande huu ili equation yetu ibalance kwa sentimita 100. Huyu na huyu atakufa, itakuwa ni moja. Na upande huu sifuri hizi zitakufa na sifuri hizi. Mnakumbuka division tumeshasoma. Kwa hiyo hapa hizo sentimita 800 zitakuwa ni mita ngapi? Mita 8. Unazifanya tu hii hapa hii. Jibu lake litakuwa ni mita 8. Sawa. Kwa hiyo tushapata hapo hiyo 800 centimeters tushaipeleka into meters. Tunachofanya sasa hivi zote ziko katika unit moja, basi itakuwa ni rahisi ku convert. Swali letu ni sawa sana tumeambiwa tutafute 7.5, tofauti kati ya 7.5 meter na 8 meter. Kubwa ni 8 meter, kwa hiyo itakuja kuwa ni 8 meter toa 7.5. Hii kuifanya kirahisi, hizi nazo ni mita. Tutafanya 8.0. Unajua kitu kiwa tulisema wakati tunasoma decimals, ikiwa whole hivi inamaanisha unaweza ukaiturn into decimal kwa kuweka 0 0 0. Hizi sifuri hazibadilishi maana. Kwa tuna 7.5. Tukitoa hizo upande huu 0 toa 5 haiwezekani, kwa hiyo tutakopa moja kutoka huku. Tukileta moja itakuwa ni 10. Sawa. Hapa atakuja moja, itabaki 7, moja anakuja huku. Kwa hiyo 10 tutatoa 5 ni 5. Tutaweka decimal point yetu. Upande huu sasa tumebakiwa na 7 toa 7 ambao ni 0. Kwa hapa jibu litakuwa ni 0, na hili ndio jibu letu. Kwa the difference hapo answer yako itakuwa hii hapo, kwa the difference is 0.5 meter, tofauti ni mita 0.5. Lakini sasa swali hili hapa halijawa specified, tuna units za meters na centimeters. Haija kulimit, kakwambia tu utafute difference, hajakwambia utafute hiyo difference iwe katika meters au iwe katika centimeters. Kwa mfano angekuuliza uwe specific kuwa kwa meters, jibu ndio lingekuwa hili. Lakini kwa sababu kakuachia tu uwanja huru, kuna mwingine anaweza akaamua no, mimi sitabadilisha hiyo meters, mimi nitabadilisha hii 7.5 iwe centimeters. Kwa atakuwa anatoa units za centimeters na jibu lake litakuwa ni 50 centimeters. Mwisho wa siku ataishiwa na, kwa sababu 0.5 meter tukiconvert into centimeter ni 50. Kwa hiyo jibu lake litakuwa ni sentimita 50. Akiandika jibu ni sentimita 50 hajakosea, kwa sababu hatujafungwa kutumia unit zipi.
Sawa. Kwa hivyo tunavyofanya subtraction. Tutaendelea na units kwenye video ijayo, tutaangalia tena multiplication, alafu tutakuja tutaangalia na division, alafu tutahamia kwenye units nyingine za mass probably. Yeah, shukran.